Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ametoa wito kwa wafanyabiashara na makampuni makubwa nchini Uingereza kuwekeza Tanzania katika sekta mbalimbali zikiwemo za uendelezaji miundombinu, nishati na kilimo ambazo zitachangia kukuza uchumi wa nchi na kuongeza upatikanaji wa ajira kwa vijana. Dr. Nchemba ametoa wito huo jijini London nchini Uingereza alipokutana na jumuiya ya wafanyabiashara na wawekezaji katika mkutano ulioandaliwa na shirika la Royal Africa Society. Alisema kuwa amani na usalama vilivyopo nchini, upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya kuwekeza, uwepo wa idadi kubwa ya walaji ikiwemo soko la ndani na soko la ukanda lililokadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 400 ni fursa nyingine itakayowezesha wawekezaji hao kupata faida katika uwekezaji wao. Dr. Nchemba alisema kuwa hivi sasa biashara kati ya Tanzania na Uingereza imezidi kukua ambapo kiwango cha bidhaa ambacho Tanzania inasafirisha kwenda Uingereza kimefikia thamani ya shilingi bilioni 34.9 kwa mwaka na kiwango cha bidhaa kinachoingizwa Tanzania kutoka Uingereza kimefikia wastani wa shilingi bilioni 309 kwa mwaka. Dr. Nchemba aliwahakikishia wawekezaji hao tarajiwa kwamba serikali itaendelea kuboresha sera za uwekezaji na kuwatoa hofu kwamba serikali ina sera za uwekezaji za uhakika, za kuvutia na zinazotabirika ili iweze kushiriki kikamilifu katika biashara za kimataifa, kikanda na kukidhi soko la ndani. Hizi ni Kasi Update. Mimi ni Yusuf Joel.